Amen. Basi tufungue kitabu cha Mathayo 6:33 kwa wale tunaoandika. Mathayo 6:33. Roho wa Mungu atakavyotuhudumia. Mimi ni mwalimu, kama nitaenda kiualimu au kama nitahubiri, Roho mwenyewe. Mathayo 6:33. Wasomaji wa Biblia.
Imeandikwa,
Yes.
bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake.
Twende taratibu. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme
Bali kwanza ufalme wake
wake Mungu, ufalme wake Kristo, ufalme wake Roho Mtakatifu. Nini maana ya ufalme? Ufalme ni himaya, ni mamlaka ya juu iliyopitishwa, iliyotukuka. Sisi kama kanisa tunaambiwa bali utafuteni kwanza. Ina maana kama tafuta kwanza, hakuna kitu kingine ambacho tumewekewa bali tuutafute. Endelea mbele kidogo.
Na haki yake.
Na haki yake. Tuna vitu viwili vya kutafuta, ufalme na haki. Nini maana ya kutafuta? Tunaelewa chochote kinachotafutwa kinatumika kwa gharama au kinapatikana kwa gharama. Uokovu ulio nao ulipatikana kwa gharama. Kuna watu waliotangulia, waliandaa mkutano, waliandaa semina, na wewe ukaenda kwenye mkutano ikiwa chanzo cha kuokolewa kwako. Kwa hiyo kichwa cha somo letu la leo, andika kwamba gharama ya uokovu. Gharama ya uokovu. Uokovu uliopata, uokovu ulio nao ni wa gharama. Watu waligharamika, na mimi na wewe hatuna budi kugharamika. Bwana tusaidie sana. Gharama za wokovu. Nimejaribu kutoa tafasiri maana ya gharama kama ziko tatu au nne. Gharama namba moja, halali yaliyoidhinishwa na kikundi ama taasisi au mamlaka husika. Maana ya malipo, narudia tena, ni malipo halali yaliyoidhinishwa na kikundi, taasisi ama mamlaka husika. Tunasema hayo ni malipo, hizo ni gharama. Ukienda hospitali unakuta kuna bango, gharama zetu kumuona daktari. Ukienda kwa mawakili, gharama ya kumuona wakili ni gharama, ni malipo yaliyoidhinishwa yanayotumika. Bwana tusaidie sana. Gharama namba mbili ni muda. Muda unaotumika kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya kuutafuta ufalme au uokovu. Namba mbili, maana ya thamani ni muda unaotumika. Na hapa kama kanisa tumekamatwa. Kama kanisa tumekamatwa. Sina maana kanisa letu, lakini ulimwengu mzima, watu wa kanisa kwenye muda umetushinda. Tumeheshimu mambo mengi sana, lakini kuhusu muda tumeshindwa kugundua kwamba kumbe ni gharama ninayotakiwa niitumie, niitoe. Muda wangu ni gharama. Bwana atusaidie sana. Hiyo tunaiona inajieleza wazi katika Biblia. Maandiko mengi sana yameonyesha kuhusu muda. Hata Yesu mwenyewe alikuwa katika mwili huu, lakini alitenga muda wake kwa ajili ya kuomba, alitenga muda wake kwa ajili ya kukaa na wanafunzi wake, alitenga muda wake akaenda chomboni. Sio kwamba alienda kulala, lakini alikuwa anautafuta ufalme wa Mungu akisema na Mungu wake. Kumbe katika kuutafuta ufalme, kwa kipengele hiki cha muda, Mungu ana muda wake maalum ambao anahitaji kusema na wewe, kusema na kanisa. Bwana tusaidie sana. Hebu jaribu kutengeneza katika masaa 12 ya mchana kwa ajili ya Bwana, na faida yake utakuja kuiona. Lakini muda wetu mwingi tumeuachia vitu vingine ambavyo kiroho havina faida, lakini mwili umejaribu kuteka. Toeni miili yenu iwe dhabihu takatifu kwa Bwana. Kumbe mwili wangu, mwili wako nao ni sadaka, ni gharama ambayo nahitaji kuitoa ili imtumikie Bwana. Bwana tusaidie sana.
Ndio maana hata katika matangazo nashukuru, katika shuhuda nyingi zimetembea na ujumbe wangu leo ya kwamba kumbe hata kwenye zoni nione kwamba kuna umuhimu wa kwenda, nitenge muda wangu ili niweze kwenda kwenye zoni, nitenge muda wangu nikashuhudie, nitenge muda wangu nikawe na mambo ya Mungu, nitenge muda wangu kwa ajili ya Bwana. Bwana tusaidie sana. Hiyo nayo ni gharama, gharama ya wokovu. Hebu soma Wafilipi 2:1-2. Miili yetu iwe dhabihu, na sisi kama mwili lazima tuutoe kama gharama. Wafilipi 2. Wasomi wa Biblia tuko wengi, kama umefika soma. Wafilipi 2:1.
Neno linasema,
Yes.
basi ikiwapo faraja yoyote
Basi ikiwapo faraja yoyote
yakiwapo matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwapo ushirika wowote wa Roho, ikiwapo huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja,
na yakiwapo matulizo ili muwe na nia moja.
wenye mapenzi mamoja, wenye nia.
Huo ni mwili sasa. Bwana tusaidie sana. Inatosha, tumeshapata pointi yetu. Huo ni mwili. Kama tulivyo kusanyiko la leo, asubuhi ya leo, yatupasa tuwe na nia moja, tuwe na makusudio mamoja, tuwe na matulizo mamoja, kwa maana tulivyokusanyika, Roho Mtakatifu ndiye kiongozi, ndiye mratibu wetu wa kukutana na hitaji la kila mmoja. Bwana tusaidie sana. Nilipoamka nyumbani, nimekuja nina mengi kichwani, nina mengi moyoni, lakini ninapokuja ibadani, Roho Mtakatifu ndiye mwalimu, ndiye muonaji, ndiye muondoaji. Kwa hiyo unavyokuja kwenye ibada katika mwili wako, katika mwili huu, haipendezi tena nirudi kama nilivyokuja. Ina maana kuja kwangu kwenye ibada basi haikuwa na faida. Bwana tusaidie sana. Neno linasema sehemu nyingine kwamba nitishweni fadhaa zenu zote. Yeye anasema nitwishe mizigo niliyokuja naye, mizigo uliyokuja naye. Ndio maana kichwa cha somo kinasema gharama ya wokovu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hakikisha mtu wa Mungu unatembea katika hizo gharama, zichuje kwa wakati wako na utaona faida yake. Gharama namba 4 ni sadaka na zaka. Kuna gharama ya kujenga hazina yako. Bwana tusaidie sana. Ni kweli nimeokoka, naweza nikasema natumia fedha yangu kama ibada, lakini mimi mwenyewe sipo. Lakini neno asubuhi ya leo linanihitaji niwepo, nguvu zangu ziwepo, pesa yangu nayo iwepo, ili kuujenga mwili wa Kristo. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo namba 4, gharama ya wokovu, andika sadaka na zaka. Kuna gharama, na sadaka yako ilipo, zaka yako ilipo. Tumefundishana sana kwamba sadaka inanena, sadaka inaimba, sadaka inasema, zaka inasema, zaka inaimba, zaka inaita, inakujua mpaka kwa jina. Bwana tusaidie sana. Ndio maana Biblia inasema ilipo hazina yako na moyo wako uwepo. Bwana tusaidie sana. Ukisoma katika Isaya 38, naomba usome Isaya 38. Soma kama umefika.
Mstari wa kwanza.
Yes, anzia moja hapo.
Biblia inasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hali ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi yako. Tazama, nitaongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Panatosha. Bwana tusaidie sana. Hapa tunamwona mtumishi wa Mungu Alipitia katika madhaifu ya kuumwa. Ni sawa na mimi nitakavyoumwa, ni sawa na wewe utakavyoumwa katika mwili huu, lazima tupitie. Lakini sauti ikatoka kutumia mtumishi wake, akasema nenda umwambie. Na Hezekia akaelekea ukutani, akalia sana sana. Bwana tusaidie sana. Hiyo yote inakujengea picha kwamba kusema na Mungu kunahitaji utenge muda. Tusiwe na yale maombi ya kulipua, tusiwe na maombi ya yani sijui nisemeje hapo. Yaani maombi yasiyo na kina, maombi yasiyo na nguvu. Bwana tusaidie sana. Tenga muda wako kwamba sasa nasema na Mungu, na ikiwezekana hata familia yako, ikiwezekana hata rafiki zako wajue kabisa ninapoenda muda huu yuko kwenye chumba chake cha maombi, siwezi nikamuona kwa sababu nasema na baba yako. Neno likamwijia ya kusema kwamba mimi nimekusikia maombi yako na nimeyaona machozi yako. Sasa ifike mahala kanisa, mtu wa Mungu, ninapokwenda mbele za Baba, machozi yangu, machozi yangu, maombi yangu, mpaka mzee wa siku Mungu mwenyewe aguswe, akuone. Bwana tusaidie sana. Panahitaji gharama, panahitaji muda. Bwana tusaidie sana. Na faida yake kama ilivyoeleza hapo, huyu bwana, nitumie lugha nyepesi, alipewa bonus ya miaka 15. Ni jinsi gani alivyojitoa, alivyotenga muda wake. Tunamwona pia Hana, baada ya kuchekwa sana, alilia sana, akaelekea ukutani. Unajifunza nini kuelekea ukutani? Ukuta ni sehemu ambayo haiwezi ikapitika kwa haraka. Kwa hiyo unaposema nina maombi, nimeelekea ukutani, ina maana nimefika mahala sina tena wa kumwangalia, sina tena wa kumsikiliza, bali ni wewe Mungu peke yako. Bwana tusaidie sana. Ndio maombi ya ukutani, kwamba sasa sihitaji msaada wa ndugu, sihitaji rafiki, bali Mungu mwenyewe, simama mwenyewe. Na kuna wimbo unasema simama mwenyewe Bwana, jitetee mwenyewe, simama mwenyewe, na Mungu anatenda. Bwana tusaidie sana. Hizo tatu ni aina ya gharama. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama kanisa lazima tuzitafute hizo gharama ili tuwe nazo. Ni makosa, sisemi ni dhambi, ya kwamba siendi kwenye mkutano kisa sina pesa, siendi kanisani leo kisa sina hela ya sadaka. Kumbe mwili wako kuwepo una faida. Siri ya matoleo ni Mungu anayejua mambo yako ya kiuchumi, Mungu mwenyewe anajua. Lakini unapokuja ukamwambia Mungu, kuna vyanzo vyako vinakwenda kufunguliwa. Bwana tusaidie sana. Hebu tusome Rumi 14:17. Maana kule alisema utafute sana ufalme wa Mungu na haki. Tumejaribu kuangalia ufalme, sasa twende tuangalie haki. Rumi 14:17.
Biblia inasema,
Yes.
maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa,
Maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Ufalme wa Mungu sio kukutana hivi tukafurahi. Ufalme wa Mungu pia tunaweza tukakutana hali ya machozi. Kama tunavyosema, jamani, tulipatwa na msiba kanisani, tunakwenda kutoa sadaka ya rambirambi. Hiyo nayo ni aina. Ndo neno linasema si kula na kunywa wala kufurahi na kucheka tu. Kumbe hata wakati wa machozi imetupasa kukaa pamoja, imetupasa kutembea pamoja. Endelea.
bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Katika Roho Mtakatifu. Amen. Mstari wa 17 huo. Basi ukiunganisha na Galatia 5:22-23 unakwenda kukuta matunda ya Roho. Maana hapa amesema katika amani, bali ni hali ya Mungu. Mfano, haki yako. Mitaani tunaona mtu amegombana, watu wanasuluhishwa, lakini anasema hapana, kwa hili bora tu twende mahakamani. Ameshawekea kwamba nikienda mahakamani naipata haki yangu. Na wewe mtu wa Mungu, ng'ang'ana kwamba ninapokwenda madhabahuni, ninapokwenda kanisani, haki yangu iko pale. Mitaani hakuna haki, haki yetu iko madhabahuni kwa Bwana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ng'ang'ana kumlilia Mungu, kutembea na madhabahu, kulinda wokovu wako, kulinda usafi wako, kulinda utakatifu wako, ndipo Bwana atakapojiinua kwako. Nenda Galatia 1:2.
Biblia inasema, Paulo mtume, Si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali na Kristo na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu.
Sawa. Tuko pamoja. Lakini pia neno linasema miongoni mwetu, kama nitaghafilika, nitakwenda kinyume. Biblia inasema mrejezeni kwa upole, nayo ni gharama. Lakini kanisa la leo tumetoka kwenye kurejezana kwa upole, bali tumeingiza neno lingine, tumekuwa watu wa kulaluana, jambo ambalo sio agizo letu na sio Biblia ilivyosema. Amani, nimeenda kinyume, nirejeze kwa upole, nijenge, nifundishe, nikarishe, nipike kwa upya ili niive. Bwana tusaidie sana. Lakini nitakapolarua, nitakapokularua, utakaponilarua, tayari umenijeruhi na mimi sasa nitaona sina msaada mwingine. Kumbe kanisani ni sehemu ya kujengana, sehemu ya kutiana moyo, sehemu ya kufarijiana, sehemu ya kupeana maneno mazuri, ya kufundishana, na njia zetu mbaya tutajikuta zinanyauka zenyewe. Bwana tusaidie sana. Hizo zote tulikuwa kwenye haki ya kumtafuta Mungu. Tumejifunza hapo neno kwamba kwa neno, kwa maombi, kwa kufunga na kwa sadaka, hivi vitu huwezi ukavitenga, mtu wa Mungu. Sasa ni makosa au ni dhambi nitakaposema kwamba kanisani mambo yamezidi, kuna hili na hili, mimi naondoka. Ni kanisa gani utakalo kwenda lisilokuwa na sadaka? Ni kanisa gani utakalo kwenda lisilokuwa na mambo yoyote yale? Hapa tumefanya ujenzi, kuna gharama zimetumika. Bwana tusaidie sana. Hatukushushiwa tuna Mungu, hapana. Ni watu wamejitoa na kanisa limefanya kwa umoja. Leo tunaona huduma imekaa vizuri. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo vivyo hivyo tusichoke kutenda yaliyo mema, na kadiri unavyotenga muda wako kwa ajili ya Mungu ndivyo unamshawishi Mungu naye aje ashuke atende kwenye mambo yako. Bwana tusaidie sana. Hakuna mtu anayeweza kukimbizana na kivuli chake mwenyewe. Kwa hiyo inafika mahala watu wa Mungu tunamkosea Mungu. Napotea kanisani kwamba nimekuwa busy na mambo ya kazi. Je, nategemea ni lini sasa nitakaa vizuri ili nirudi? Fumba fumbua, mwana wa Adamu anakuja. Na Biblia imesema kwamba tizama yuaja upesi na ujira mkononi. Na hiyo ni siri, hata mbingu haijui, bali Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Dada ameshuhudia kwamba anaenda anakuta mtu kafunikwa nguo, kamaliza mwendo wake, kamaliza safari yake. Lakini wakati anaondoka nyumbani alikuwa na malengo yake mengi kwamba naenda nikirudi nitafanya 1 2 3. Ingalipo nafasi, bado ni alfajiri, lazima tusimame kwa Bwana vizuri, tutengeneze njia zetu ili tumlingane Bwana, tumtafute Mungu na nguvu zake, na yeye atatuonekania. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo gharama ya wokovu ina gharama nyingi na ina maana nyingi kama tulivyosema, lakini pia gharama nyingine ni za kwako mwenyewe binafsi. Baada ya kuokolewa, lazima mimi mwenyewe nichukue hatua zangu za makusudi, nitengeneze mwenyewe ramani yangu. Bwana tusaidie sana. Nitakapochukua hatua hiyo, nikaamua kujilinda, pamoja na lindwa na Mungu, lakini kuna sababu za makusudi za mimi mwenyewe kwamba kwa hili sasa najilinda, kwa hili sasa najilinda, kwa hili sasa najilinda. Na ukikaa katika maombi na Roho Mtakatifu aliye mwalimu na mwombezi anakutia nguvu, kweli atakuepusha. Bwana tusaidie sana. Ndio maana tunasema kama kanisa lazima tujilinde. Vinywa vyetu lazima tujilinde. Nijielewe kwamba mimi nilichokibeba sasa ni cha thamani, wokovu nilio nao ni wa thamani, lazima nilinde kinywa changu. Bwana tusaidie sana. Haipendezi mwana wa Mungu uliyeokoka, lakini kinywa chako kikawa cha kienyeji yenyeji, kana kwamba tulikotoka. Bwana tusaidie sana. Katika ulimwengu wa roho bado tunamkosea Roho Mtakatifu. Sina uhakika na jambo, lakini nakuwa fundi wa hilo jambo na ninaongeza chumvi. Nina maana automatically nasema uongo, nazusha. Na Biblia imesema wazushi hawaendi wapi? Mbinguni. Waongo hawaendi mbinguni. Kwa hiyo ukichukua sababu za makusudi Na ndio maana ndani ya kanisa wapo waliokwisha jitambua kwamba kinywa changu na kilinda, lakini kwa kuwa mimi nilishazoea na baki kumtafakari. Siku hizi Peter amebadilika bwana, sio mwongeaji sana siku hizi, amekuwaje sijui. Nijue kwamba hataki, amejipruni mwenyewe, kwa sababu anaweza akachangia jambo likamrudia. Peter akasema, namtolea mfano kwa sababu ni kijana wangu aliyeokoka, sina mashaka naye. Bwana asifiwe sana. Lakini tujiepushe na vinywa vyetu, tuvilinde vinywa vyetu, maana vinywa ndivyo vinaleta shida kwa watu wa Mungu, hata ndani ya familia. Kudokoa dokoa visababu, alafu naanza kutembea nacho, natengeneza sentensi kama alivyosema shetani kwenye bustani, eti umesikia, eti umesikia, eti umesikia, wakati sijasikia na sijaona. Lakini Mungu atupe neema kwa kanisa letu, tuprune vinywa vyetu vitembee na neno la Mungu. Bwana tusaidie sana. Tuwe watu wa kujengana, tuwe watu wa kuinuana. Nina shida, tulishaambizana kwamba ofisi ya mchungaji ipo, mchungaji msaidizi yupo. Nina neno basi nimuone, na kama liko kwenye levo ya wazee wa kanisa, nenda kwa wazee wa kanisa. Mzee wa kanisa, nina 1 2 3. Wamekula viapo vya kiroho, atakusikiliza, atakusaidia na hautalisikia popote pale. Bwana tusaidie sana. Lakini kama kanisa tunatengeneza mbegu mbaya, na mtu kule nje anasema unasali wapi pale? Bwana tusamehe sana. Kwa hiyo tujitengeneze wenyewe, tujipruni wenyewe, vinywa vyetu vikae vizuri, kwa sababu vinywa ndivyo vimekuwa chachu ya mambo mengi. Bwana tusaidie sana. Kama kanisa la Mungu tunahitaji pia kukaa katika umoja. Kukaa kwetu katika umoja ni Roho mwenyewe analitengeneza kanisa, linakuwa na roho ya masaidiano, na hiyo picha nimeiona kwa kanisa letu. Bwana tusaidie sana. Toka tukiwa kule tumepitia mambo mengi. Nilikuwa najaribu kutembea kwenye diary ya kumbukumbu zangu, imenipa picha nikasema hakika Mungu hili kanisa unalipenda. Bwana tusaidie sana. Nimefanya research ya kutosha, sina budi kulisema, lakini ni la kiofisi. Lakini wengi tulipopita tumeshikamana, tumelia pamoja, baadaye tukaja tukacheka pamoja. Ndoa nyingi zimekuja, tumeshirikiana, tumefurahi pamoja. Hiyo yote inaonyesha msingi mzuri kwamba kanisa lina umoja na ndiyo mwenendo Kristo anaouhitaji. Kwa hiyo usivunjike moyo, usirudi nyuma kwa ajili ya yanayokukuta. Bwana tusaidie sana. Unapopitia ni kitambo tu, lakini Mungu anajua na aone dhamiri yako njema ya kwamba una makusudi gani. Tenga muda wako, tenga pesa yako, tenga mwili wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili sadaka zako na zaka zako zilipo, ndipo moyo wako pia utakapokuwepo. Bwana tusaidie sana. Jambo lingine kama kanisa mchana wa leo ni kukaa katika utakatifu. Kukaa katika utakatifu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Mungu wetu ni Mungu anayesikia, ni Mungu anayeona, ni Mungu anayesema, na tunaamini Mungu yuko kila mahala. Tunapomaliza ibada kila mmoja anaondoka kwenda kwake, lakini Mungu wetu bado mkono wake si mfupi, anatuatamia kila tulipo, anatuatamia kila tulipo. Tunapomlilia tukiwa majumbani, anatusikia na anatenda. Tunapokusanyika kusanyiko kama la leo, Mungu bado anakuwepo kwa ajili ya kuhitaji, kwa ajili ya kumaliza mahitaji yetu. Bwana tusaidie sana. Mungu ni pendo kwetu sisi tuliomwamini, na ndio maana ametuagiza kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni kitu muhimu sana cha kutafuta kwa nyakati tulizo nazo. Ufalme wa Mungu na utafutaji. Ufalme wa Mungu unapatikana katika kukaa katika neno. Penda kuwa msomaji wa Biblia. Muda wako mwingi utumie kukaa kwenye Biblia, ndiko hazina zako ziliko, ndiko njia zako ziliko. Namshukuru yule kijana amesema nimepata mgodi wa thamani sana, na aliyefanya hivyo amepanda mbegu nzuri, kwa sababu ni faida. Bwana tusaidie sana. Lakini walokole wengi, nitumie lugha hiyo, wana kanisa wengi, unaporudi baada ya ibada leo Jumapili, Biblia unakuja kuitafuta tena Jumapili.
Kuyatenda haki. Bwana tusaidie sana. Kama mwili wangu unavyohitaji, asubuhi nipate chai, mchana nipate chakula, jioni nile, nipate matunda, nipate hiki. Na katika ulimwengu wa roho nako kuna hitaji ratiba yako ya kula lazima iwepo. Bwana tusitie nguvu sana, kwa sababu mimi hapa nilipo naonekana amani, kwa nje amani, lakini kwa ndani yupo mtu mwingine ambaye kwa nje nakoga, navaa nguo, lakini mtu wa ndani naye anahitaji ale, anywe na yakoge na yafurahi, ambacho ni kiroho chako. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo haiwezekani mimi muda mwingi niutumie sasa kwa mambo ya mwili kufurahisha mwili, lakini mtu wangu wa ndani nimwache anakufa njaa. Kuna mwanamuziki mmoja ameimba akasema, heri mimi nipungue, lakini wewe wa ndani unenepe. Si mnausikiaga huyo? Heri mimi nipungue, lakini wewe ulioko ndani. Na mimi leo mchana wa leo nashinikiza kwamba ni heri amani nipungue, lakini kiroho changu kinenepe. Bwana tusaidie sana. Na ndilo hilo kanisa linavyohitaji liwe kanisa la Mungu. Tunajifunza makanisa yaliyotutangulia, kanisa la mitume. Hata asubuhi mwalimu ameuliza swali, je, leo hii nikiambiwa sasa ondoka nenda Katavi kaanzishe kanisa, familia yangu nikaiacha Dar es Salaam, je, naweza? Bwana tusaidie sana. Kama Mungu amekutuma nenda, hautakuwa na vitu vya kubisha. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu hata hao tunaojifunza wakina Paulo, wakina Petro, wakina nani, wakina Yohana, walikuwa na familia zao, lakini waliangalia kile Mungu anachosema. Hata Danieli alikuwa na ndugu zake, hata nani wakina Meshaki walikuwa na ndugu zao, lakini walifika mahala wakawa wanamsikiliza Mungu. Bwana tusaidie sana. Na hata kanisa leo tunahitaji kufika mahala tumsikilize Mungu anasemaje. Mungu anataka atende jambo, nimsikilize Mungu. Bwana tusaidie sana. Lakini ikitokea siku ya kwamba sasa leo mhubiri atasimama saa 8, kila mmoja ataanza kutafuta niondokeje, ibada ya leo imekuwaje tena? Hivi tunamaliza saa 10, nianzeje kuondoka hapa? Bwana tutie nguvu sana. Hiyo yote inakuja utakavyokuwa umetenga siku yako ya ibada, kwamba leo ni sabato yangu, ninapokwenda kanisani niondoe ratiba zingine, lolote litakalojitokeza huko kanisani niko tayari kukabiliana nalo. Bwana tusaidie sana. Unaweza ukaja ibadani, tunapoimaliza ibadani kuna mabasi, tunaondoka tunaenda sehemu fulani, kuna kongamano, kuna semina. Lazima tuwe na utayari wa kila muda. Siku ya ibada kama ya leo ni siku ya kuitenga, na hilo namshukuru Mungu wangu mimi toka nimemjua, toka nimeanza kutumika, Jumapili kwangu nimeitenga. Bwana tusaidie sana, nimeitenga. Na hata Jumapili ukinikuta niko na simu bize, ndugu zangu, marafiki zangu kazini wanajua kwamba Jumapili huyu mtu humpati, yuko kwa Bwana wake. Amen. Kwa hiyo hata wewe kama kanisa nikuombe siku ya ibada, hususan Jumapili, ibada kuu, kama kanisa, hebu jaribu kuitengea muda kwamba huu muda ni wa Bwana, japo ibada imeisha, lakini bado nasikia uwepo wa kuwepo. Tunavyoachana leo hatuonani mpaka tena Jumatano, wa baadhi tunakutana Jumapili, lakini unajikuta ni muda mzuri, zoni fulani tukutane, mnapanga mambo yenu, inafika saa 11 mnamshukuru Mungu, mnaondoka. Hawa tukutane, hawa tukutane. Bwana tusaidie sana. Hiyo yote inakuja utakapogundua faida ya kujua kutenga muda kwa ajili ya Bwana. Bwana tusaidie sana. Amen. Sasa katika hilo tumeangalia hizo gharama za wokovu, tumeona ni kutumia muda, kutumia mwili wako, kutumia pesa zako, zote hizo ni gharama. Unaweza ukajiuliza swali, je, nikisha yatenda hayo yote mimi napata faida gani? Tuingie, unayeandika andika faida baada ya gharama. Ni faida gani? Zipo nyingi, lakini leo nitatembea na chache. Faida baada ya gharama. Utakapotumia pesa yako, utakapotumia muda wako, utakapotumia mwili wako, kuutoa mwili wako kama dhabihu, jambo lolote la kanisa upo, uangalie watakuitaje, lakini upo, umeshajitoa mwili wako kwa ajili ya Bwana.
Na hufanyi kama wewe, unafanya kama kanisa. Bwana tusaidie sana. Tuangalie faida. Faida namba 1, wasomaji wa Biblia, twende Wafalme wa Kwanza 3:13. Tuangalie baadhi ya faida. Wafalme wa Kwanza 3:13, soma 3 mstari wa 13.
Biblia inasema, na mambo yale usiyoyaomba nimekupa.
Basi panatosha. Faida namba 1, na hata yale usiyoyaomba, Mungu anapoona wewe unashughulika na mambo yake, hata usiyoyaomba yeye anakuongezea kama bonus. Na hili mpe mwanangu, na hili mpe, na hili mpe. Bwana tusaidie sana. Ndio maana inafika mahala tunasema kwamba tumeokolewa kwa neema, tunapata kwa neema, lakini kuna gharama zake. Bwana tusaidie sana. Hata yale usiyoyaomba, faida namba 1, anakuzidishia, anakuongezea. Tuko pamoja eh? Haya, taratibu msomaji, nenda mstari wa 14, hiyo hiyo Falme wa Kwanza 3.
Biblia inasema, na ukienda katika njia zangu
Na wewe ukienda katika njia zangu
na kuyashika mausia yangu
na kuyashika mausia yangu.
na amri,
Mausia ya Mungu ni katika mafundisho, mausia ya Mungu ni katika mahubiri, mausia ya Mungu ni jinsi Roho anavyokuongoza wewe mwenyewe ukiwa nyumbani. Ingia kwenye neno. Katika Yohana 8:32 amesema, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawafanya kuwa huru. Bwana tusaidie sana. Malizia hapo.
mausia yangu na amri zangu,
Na amri zangu.
kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
Faida ya pili hiyo, unaongezewa siku zako. Bwana tusaidie sana. Kadiri unavyojibidisha. Biblia imesema katika nani, Daudi anasema sijaona mpaka nilipofika mwenye haki wako amelala njaa. Kwa hiyo wewe bado ni kijana, kaza uzi, ongeza spidi kumtafuta Mungu, kukaa katika kweli, kukaa katika neno, kukaa katika utakatifu, na Mungu anasema nitakuongezea wingi wa siku. Bwana tusaidie sana. Leo ninavyoonekana, nikisema nikwambie nina miaka kadhaa, unaweza ukasema muongo wewe mzee. Lakini kumbe neno hilo linanitia nguvu. Kumbe kukaa katika wokovu, Mungu anakuongezea bonus. Bwana tusaidie sana ukitii neno lake. Kwa sababu gani? Laiti singekuwa wokovu, ningekuwa ni mlevi, ningekuwa nimechakaa. Lakini sina vitu hivyo, naonekana bado niko kwenye mfumo. Bwana tusaidie sana. Na wewe pia utakapokaa katika neno, neno limethibitisha, atakuongezea wingi wa siku. Tumemwona kule Hanania alipewa miaka 15 baada ya Mungu kuona machozi yake, akasikia maombi yake, akasema sasa yatosha, na kuongezea miaka 15. Miaka 15 aliyomuongezea sio kwamba ilikuwa ya lele mama, alimuongezea ili azidi kumtangaza huyu Mungu, ili azidi kufanya kazi ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Hata kazi za kuajiriwa, inafika muda wa kustaafu, lakini unaitwa na bodi labda ya wakurugenzi, wanakuambia bwana, bado tunakuhitaji, kwa sababu kwenye faili huonyeshi siku yoyote ile, bado tunakuhitaji. Unakuta mtu amestaafu lakini amesaini mkataba, bado yuko kazini. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hata wewe safari yako ya wokovu, Mungu ana makusudi na wewe, wingi wako wa siku unaenda kuongezwa. Nenda Zaburi 37:4. Tuko faida ya pili, tunaitafuta ya tatu. Zaburi 37:4. Kanisa, kila mmoja ana haja ya moyo wake. Una mahitaji mengi ulio nayo, una shida nyingi zilizonizunguka, zilizokuzunguka, lakini nikikaa katika hofu ya Mungu, nikikaa katika neno la Mungu na nisikatishwe tamaa. Tusomee.
Biblia inasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Asante. Faida hiyo, haja za moyo wako. Una mahitaji mengi unayomlilia Mungu kila leo, usione kwamba yanachelewa. Mungu ana makusudi. Bwana tusaidie sana.
Kuwekwa Januari, Februari, Machi, Aprili mpaka Disemba. Mungu ana mpango kamili. Yawezekana majibu yako yalikuwa Januari ukapokea. Kuna mwingine yako mwezi wa 4, kuna mwingine yako Julai, kuna mwingine majibu yake yako Septemba, kuna mwingine majibu yake yako Disemba. Bwana tusaidie sana. Lakini hapo pote unapimwa kutokata tamaa. Lazima usimame kwenye neno, usimame kwenye kweli, usimame kwenye wokovu na ukubali kutumia gharama kama tulivyofundishana. Na hapo ndipo unakuta Mungu anakupa. Lakini nionye, japo ni Januari mpaka Disemba, lakini bado sijaona nikinung'unika nimeharibu maombi yangu mbele za Bwana. Maombi ya manung'uniko kwa Mungu ni machukizo. Bwana tusaidie sana. Bali ninapoomba sijaona imefika Disemba, tumeingia mwaka mpya. Maki nafika mahala nasema mwaka huu heri ya mwaka jana Bwana. Na mimi nikumbuka kwamba maombi yangu yako kwenye namba 4, anasema ujapojikwaa. Tusomee Wafalme wa Kwanza 3:24. No, nenda Zaburi hiyo ya 37:24. Tuko kwenye faida.
Biblia inasema ajapojikwaa hata anguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza.
Ujapojikwaa. Ni kweli watu wa Mungu, yawezekana kiroho chako kiko safi, hujamkosea Mungu, lakini kwenye afya yako kuna sehemu umejikwaa. Kwenye familia yako kuna kikwazo kimejiinua, ni mgonjwa. Katika uchumi wako hauendi ulivyokuwa. Kwa hiyo inafika mahala kweli kiroho niko vizuri, lakini uchumi wangu kwa nini umeyumba? Kwa nini uchumi wangu umeshuka? Kwa nini hili? Kwa nini hili? Sasa ninapofika mahala nikatulia, nikasahau kumwambia Mungu angalia na hili, nikarudi kwenye ile faida aliyoniahidia kwamba nijapojikwaa sitaanguka. Kwa hiyo biashara yako, kwa maana uchumi wako, afya yako, wokovu wako, kiroho chako kinaweza kikapata mtikisiko. Bwana tusaidie sana, lakini usimame na neno sitaanguka, japo utatikisika. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana limekuja kama wimbi sasa hivi. Hali ya uchumi imebadilika ghafla, lakini hayo yote kama kanisa tunapatwa tusimame imara, tumlilie Mungu, tusiyumbishwe. Vinginevyo tutajikuta kanisani hakuna ibada, kila mmoja yuko bize kwamba maisha ni magumu na kimbizana na shilingi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo unapokutana na hilo, elewa kwamba shetani naye hachezi mbali, kwa sababu anajua faida zako zilivyo, anajua kung'ang'ana kwako na huyu Yesu wako, kung'ang'ana kwako na mambo ya kanisa. Shetani anajisikia wivu, kwa sababu toka alivyotupwa kutoka mbinguni alikuja na ghadhabu duniani. Bwana tusaidie sana. Na Yesu Kristo baada ya kwenda mpaka kule kuzimu akanyang'anya hati ya mashtaka, shetani akabaki na hasira. Tusomee Isaya 5:14. Uone kuzimu kulivyo na hasira. Kuzimu hakupendi kuona tunakutana, tunaimba, tunamsifu Mungu. Kuzimu hakupendi kuona tunamshuhudia huyu Yesu, kwa sababu yeye alimchezesha mchezo mchafu kwenda kumnyang'anya hati ya mashtaka ya kwangu, kumnyang'anya hati ya mashtaka ya kwako. Kuzimu.
Biblia inasema
5:14 kama sikosei.
kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake,
Yes. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kuna waka moto.
kumefunua kinywa chake bila kiasi,
Kumefunua kinywa chake.
na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahiaye miongoni mwao hushuka na kuingia humo.
Endelea. Kwa hiyo kuna mtego ambao tunao. Wokovu nilioupata, nisipoushika vizuri, nisipotembea vizuri, kuzimu kumeachama na kuna hasira. Jina langu kwa nini lilienda, hati yangu ikanyang'anywa kule? Bwana tusaidie sana. Na mambo mengi machafu yanayotokea ulimwenguni duniani yanapikwa na kuzimu, yanaletwa kwa sababu kuna hasira. Lengo lake ni kumeza, kuharibu kanisa, kuharibu injili, kuharibu kazi ya Yesu Kristo. Hataki kukubali kwamba nilishindwa. Bwana tusaidie sana.
Kwa hiyo uonapo hayo ujue mpinga Kristo yuko kazini. Bwana tusaidie sana. Tuangalie faida ya tano. Tusomee mstari wa 28 na 39 katika hiyo Zaburi 37, faida ya tano unayoipata baada ya gharama zako, baada ya kuutesa mwili wako, baada ya kutumia pesa yako, baada ya kutumia muda wako mwingi uko kanisani, lolote linaloandikwa, linalotangazwa, wewe upo.
37 20.
Mstari wa 28 na 39.
Biblia inasema mstari wa 28, kwa kuwa Bwana hupenda haki
Kwa kuwa, rudi tena kidogo. Kwa kuwa
kwa kuwa Bwana hupenda haki wala hawaachi watauwa wake. Wao hulindwa milele, bali mzao wa wasio haki ataharibiwa.
Haya, unayeandika faida hiyo, andika unalindwa milele au unalindwa milele. Kulindwa kwako hapo kukoje? Katika mwili ulio nao, katika mwili nilio nao, nakutana na maudhi, nakutana na adha mbalimbali. Hapa kama mwalimu nimetumia, unakutana na pandikizi, unakutana na gugu. Yule mkulima tunaona kwenye Biblia alipokwenda akapanda, usiku akaenda kupumzika, lakini akaja adui akapanda magugu, lakini yakaja yakaota yote. Yesu akasema hapana, msiyang'oe, siku ya mavuno ndio yatakapojua. Bwana tusaidie sana. Hapo tunajifunza nini? Pandikizi lolote au gugu lolote litakalo kuja kwako, Mungu atasimama nalo. Bwana tusaidie sana. Mungu atasimama nalo. Usipate shida, usitumie nguvu kubwa sana kuhakikisha napambana mwenyewe. Kuna somo tumejifunza kupiganiwa kwenye somo la Kiingereza, kupiganiwa. Bwana tusaidie sana. Ifike mahala kanisa tusikunje ngumi wenyewe kupigana, bali tumwachie yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Gugu au pandikizi linaweza likaja kwa njia yoyote ile, lakini mimi nisilijue. Lakini noti ile pointi kwamba nitakapotengeneza mazingira yangu ya kujilinda kinywa changu, mazingira yangu ya kujilinda. Niliwahi kushuhudia siku moja, na wote nadhani ni mashahidi. Kabla hujaokolewa lazima ulikuwa na marafiki wengi ambao bado wako duniani. Sasa leo umeijua kweli, lakini kitendo cha kusema nafika, tunaweka Biblia, naenda kuungana nao, tunaenda Mbondole, tunaenda kutunzana, kuna ngoma kule za ajabu ajabu, tayari unajichanganya. Bwana tusaidie sana. Asubuhi nilikuwa nasema Bwana asifiwe, mchana niko kwenye ngoma, huko ananijua nani, nafanya vituko. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo unapojigundua kwamba sasa niko kwenye gharama, lazima niitumie vizuri hii gharama, kuna vitu utavipuruni. Hata marafiki zako wafike mahala waelewe, hili tukimshirikisha mama fulani, kwa hili hatutafanya naye kwa sababu ameokoka, wakujue wazi. Bwana tusaidie sana. Hata ndugu zako, Bwana tusaidie sana. Si kwamba wote tulioko hapa familia zetu zimeokoka, lakini niko Dar es Salaam nimeokoka, nimejitenga na dhambi, lakini napigiwa simu sasa, anza kuandaa hela, wazee wote wanakutanika hapa, kwa hiyo yanahitajika madebe ya pombe. Unakumbuka mwenye jina lako babu yako, tunataka kumfanyia kitu fulani. Ni makosa na ni dhambi. Mimi nipo kanisani, nasimama madhabahuni, hata kama husimami madhabahuni, lakini ukatuma pesa kwenda kununua mbuzi, wakamchinja, wakamweka kwenye kaburi, wanawekeana masharti kwamba mle nyama tu, mifupa msitafune, mifupa ya mzee aliyelala. Tayari ni sawa na mimi nimeondoka hapa, nimeenda kwetu kijijini, nimejiunganisha na ile ibada. Bwana tusaidie sana. Ndio maana nimekwambia kuna gharama nyingi ambazo inafika mahala mtu wa Mungu mwenyewe uzisimamie mwenyewe. Ni afadhali familia yangu ikaelewa kabisa mchango huu amani hataleta, lakini nisimuudhi Bwana wangu. Bwana tusaidie sana. Kuliko niwafurahishe ndugu, nishiriki kunywa pombe halafu napigiwa simu, sherehe ilifanya bwana, wazee wamefurahi sana, yaani tunakushukuru sana, Mungu akuzidishie. Tuwe makini sana. Haleluya. Kwa sababu wao bado wanatambika, mimi sitambiki.
Kutambika kwangu mimi ni madhabahuni, kutambika kwangu mimi ni kwenye Biblia, kutambika kwangu mimi ni kwenye muda. Bwana turehemu sana. Lakini wale ndugu wafike mahala mimi mwenyewe nijisimamie mwenyewe, na ninaweza nikafanya kwa siri, lakini Mungu aonaye sirini sintamficha. Biblia imesema wazi kwamba mbingu ni kiti changu cha enzi na duniani ni mahala pangu pa kuweka miguu yangu. Utajificha wapi nisikuone? Bwana tusaidie sana. Ni kweli nimepokea simu kutoka nyumbani, lakini nielewe Roho Mtakatifu ninapoongea anaelewa. Amani amepigiwa simu, inatakiwa hela ya mchango, wanataka kujenga kaburi la bibi, na mimi kweli nimeshiriki, nimetenda dhambi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mpendwa, ufike mahala uchukue hatua ya makusudi mwenyewe ya kujilinda. Tuache kufarijiana. Tunalindwa na Mungu, tunalindwa kwa neema. Kuna mengine tunatakiwa sisi wenyewe tuyasimamie, na ukiyasimamia mwenyewe utaona. Huenda nimejifunga mimi mwenyewe katika baadhi ya mambo, huku nasema Bwana Bwana Bwana, jioni nasema Karumanzira, nimejifunga. Mungu si rahisi aniachilie. Kuna adhabu naweza nikaipitia, lakini mpaka nitakapogundua na nikatengeneza. Ndio maana hata yule mzee aliambiwa nenda kamwambie atengeneze mambo ya nyumbani kwake, la sivyo atakufa. Baada ya kuambiwa akajihoji, nimekosea wapi? Akarudi akaelekea ukutani akalia sana sana. Bwana tusaidie sana. Hiyo inaendana na neno kujikana. Kujikana. Ifike mahala nisimame kwa kujikana. Mwili wangu niutiishe, nijikane. Mfano mwenyewe, mimi mwenyewe, ndugu zangu, marafiki zangu wakija tutaongea. Akitaka kuvuta sigara lazima aondoke aende nje. Ameshajua siwezi nikavutia sigara sebuleni. Kaka ameokoka, kaka hataki. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo lazima kuna vitu vingine lazima wewe mwenyewe ujikane. Lakini kisa rafiki yangu bwana yuko sebuleni kwako, anaagiza vinywaji vyake, ananywea sebuleni kwako, Roho Mtakatifu unamhuzunisha. Tuko pamoja eh? Kama kanisa unamhuzunisha au unalihuzunisha kanisa. Kwa hiyo faida namba 4 namba 5 kwamba unalindwa na Mungu. Lakini pamoja na kulindwa usiteleze, na wewe chukua hatua za makusudi za kujilinda mwenyewe. Nenda mstari wa 29. No, turudi kwenye gugu. Nimesema kwamba pandikizi au gugu, kwa sababu adui wa mtu ni mtu. Adui wa mtu si shetani. Tuko pamoja? Adui wa mtu ni mtu, si shetani. Hebu tusomee Zaburi ya 55. Zaburi ya 55 12 na 14. Maana tumezoea tunatenda dhambi alafu katika utetezi, mchungaji, shetani aliniinukia miguuni, shetani aliniinukia hivi, shetani aliniinukia hivi. Lakini kumbe kwa akili zangu nimetoka nyumbani, nimepanda daladala, najua nashuka maji matitu, naenda kuitafuta gesti fulani. Nina akili timamu na uelewa wangu. Lakini ninapokuja kubainika nasema shetani aliniinukia miguuni. Shetani aligeuka farasi akanibeba. Hebu tuangalie adui wa mtu.
Biblia inasema
55 12 5, adui wa mtu.
12:5 55.
55.
Kwa maana aliyetukana si adui,
Kwa maana aliyetukana si adui.
Kama ndivyo ningevumilia.
Vitu vingine shetani tunamsingizia tukumbe wala hakushiriki.
Kama ndivyo ningevumilia.
Ningeliwaambia, ningemhubiria.
Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, bali ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu,
Bali ni wewe mtu mwenzangu,
rafiki yangu, niliyejuana nawe sana.
rafiki yangu, Pozi kidogo. Bali ni wewe mpendwa mwenzangu, tunayoingia geti moja, tunakaa siti moja, tunaongea mawili matatu kuhusu ufalme wa Mungu. Ha? Lakini Nenda.
Sema, bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
Tulipeana shauri tamu na kuimba, tukaimba, onja utamu wa Yesu, onja raha za Yesu, onja hivi na hivi, lakini
Sema,
hapa hapo mbele hapo
tulipeana shauri tamu
tulitembea pamoja,
nyumbani
Tulienda ibadani pamoja.
sema, mauti na iwapate kwa ghafla, na washuke kuzimu wangali hai.
Basi panatosha. Unasikia, na washuke kuzimu. Nimetangulia kusema kwamba kuzimu kumeongeza hasira, kumeachama, kuna hasira sana. Kwa hiyo kunataka, kunasubiri mimi na Zakaria tupishane kidogo tu washangilie. Si unaona? Si ulimwamini huyo? Mlikuwa mnaimba kwa yote, mlikuwa praise wote, kiko wapi sasa? Bwana tusaidie sana. Matokeo yake nasema shetani aliinuka. Kumbe kwa kinywa changu nilimsema vibaya Peter. Kwa kinywa changu nilimpandia mbegu mbaya Peter. Mungu hapendi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo adui yako ni mtu ambaye tunaimba pamoja, tunacheka pamoja, tunafurahi pamoja, tunafurahi pamoja, lakini ndani ya nafsi naweza nikageuka nikawa adui. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo lazima tujilinde na hiyo roho. Na Biblia inasema umempata Roho Mtakatifu, anaonya usiwe na roho nyingine. Kuna roho nyingine kama tulivyojifunza kuzimu, inaweza ikaja ikakuingia ikaanza kuvuruga. Tunashangaa tu kwaya inakatika, ukitafuta humpati point yoyote. Mimi nilisikia hivi, mimi nilisikia, mimi nilisikia. Watu 15 wote wanakuambia nilisikia, nilisikia, nilisikia. Kwaya imevunjika, praise imesambaratika. Bwana tusaidie sana. Ndio maana tunasisitiza sana katika maombi kuwaombea wale wote wanaosimama katika madhabahu, na wasimame katika chaini moja, wasitoe nafasi, kwa sababu adui anawinda ajipenyeze. Na wewe Mungu akutie nguvu, usigeuke kuwa gugu kwa mwenzako, roho mchafu akaja akakutenda ukawa agent. Bwana tusaidie sana. Ukiendelea mbele, neno limesema atatupwa kuzimu. Kumbe kuzimu inatuma watu, wakiisha fanya uajenti wao wanarudisha ritani ya majibu kwamba tumeshamweza mchungaji yule, tumeshamweza yule mzee wa kanisa, tumeshamwangusha yule mwalimu, tumeshamwangusha yule shemasi. Si alisema ameokoka yeye, sasa ana mtoto na amezaa na mpiga debe tu pale stendi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo yatupasa tuwe makini, tuchukue hatua katika nyakati tulizo nazo. Niweke vizuri hapa. Sina maana kwamba sasa tuogopane wote tunasali pamoja, lakini hapana. Bwana tusaidie sana. Nimwombee Peter, Peter niombee, tutembee katika cheni moja. Manunguniko, mawazo tusiyape nafasi yakaingia. Bwana tusaidie sana. Nimepita namuona mama fulani anaongea na mtu pale, mimi naanza kutengeneza kitu. Wale wanaongea nini wale? Bila shaka wanaongea kitu fulani, natengeneza na kiivisha. Mungu hapendi kama watoto wa nyumba moja. Bwana tusaidie sana. Tunaenda kuitafuta faida ya sita. Soma mstari wa 29 katika ile ile Zaburi ya 37 mstari wa 29. Faida ya sita.
Biblia inasema wenye haki watarithi nchi, watarithi nchi, nao watakaa humo milele.
Wenye haki Amina. Kwa hiyo namba 6 andika, mimi ni mrithi. Hapo nieleze kidogo. Maka amesema watairithi nchi. Kumbe urithi wako unaanzia hapa, unawekewa ngome baada ya kuutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Ni sawa na wewe sasa tuseme umepata neema, umeteuliwa kuwa kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Ikulu kwako unaingia, ndo kama ufalme wa mbinguni, unaingia na kutoka. Na wewe leo umeingia, umeurithi ufalme, umekuwa ni mwana wa mfalme. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo urithi ni wa kwako ambao tumewekewa ahadi. Tuiangalie pointi ya 7. Nenda Zaburi 119 na mstari wa 105.
Biblia inasema Neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia yangu.
Neno lako ni taa ya miguu yangu. Narudi kule nilikosema kwamba natenda dhambi, Zaburi 119 105. Naondoa lile neno la kusema shetani aliniangukia miguuni, aliniinukia miguuni, Nikajikuta nimetenda dhambi, nikajikuta nimefanya hivi. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yako. Ni sawa na usiku kunapokuwa na giza. Wengi tunashukuru Mchina ameleta sayansi yake. Tochi yako unaiwasha, imini simu yako. Ile tochi inakusaidia kuangalia kama kuna kisiki, kama kuna nini, ni mwanga. Sasa na wewe umepewa Biblia, neno la Mungu. Neno linasema ndiyo taa yako. Sasa mpaka naenda kujikwaa, naenda kuingia, ina maana nilikuwa natembea giza, taa yangu ilikuwa imezimika. Bwana tusaidie sana. Ukisoma kwenye Mathayo 25, wale wanawali 15 wapumbavu, wale waliokuwa hawana vyombo, hawana mafuta kwenye vyombo vyao, taa zao zilizimika. Lakini wewe ambaye sasa leo una chombo ambacho ni kizuri, imani yako, na una taa ambalo ni neno la Mungu, zidi kukaa kwenye neno, zidi kukaa kwenye neno, zidi kukaa kwenye neno, ili taa yako, kadiri unavyosoma neno la Mungu, kadiri unavyoingia kwenye maombi sana, ndivyo unavyochaji taa yako. Wengi tunataza michina, wengine tunaweka nje kama sola. Kwa hiyo na wewe kumbe taa yako ulionayo neno la Mungu, penda kujinoa, kukaa mle. Kwenye Mithali 27:27 kama sikosei, inasema chuma hunoa chuma. Sasa umeshafanyika chuma, umeshafanyika mwana wa Mungu, umeshafanyika ni mteule na umepewa zana. Kijana amesema nimepewa mgodi. Sasa na wewe umeshapewa, zidi kujinoa, kuanguka kwako kunakuwa ni adimu. Shetani atapenya vipi mpaka akukute? Bwana tusaidie sana. Penda kukaa kwenye neno, penda sana kukaa kwenye neno. Neno liambatane na maombi, neno liambatane na maombi, maombi yako yaambatane pia na sadaka. Hivi vitu ni kama chakula unavyokula nyumbani. Huwezi ukasema leo nitakula tu ubwabwa, sihitaji kunywa maji. Hapana, lazima kuna maji, kuna hiki, kuna tunda, vyote vina kazi mwilini. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, penda kukaa katika neno, penda kuwa mwombaji, penda kutoa sadaka, penda kutoa muda wako, tumia nafasi yako vizuri, jilinde mwenyewe, na Mungu anafurahi kwamba nafurahishwa na mwanangu mpendwa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hizo ni sababu saba ambazo tumeziona, ambazo kama nitatembea vizuri katika hizi gharama nilizoanisha hapa, gharama namba 1, gharama namba 2, gharama namba 3, gharama namba 4, tukaja tukaiona haki. Nikikaa katika haki, basi kuna faida ambayo Mungu ameniandalia kama kanisa. Na wote tukikaa namna hiyo tunajikuta kanisa linakuwa na nguvu. Bwana tusaidie sana. Ndio maana tunasema makanisa ya wenzetu ya waliotutangulia mitume walikaa katika umoja, walikaa pamoja. Tunaona hata chakula walikuwa wanakula pamoja. Sasa swali linakuja, je, wao hawakuwa na familia zao? Lakini chakula kilipoisha, tunamwona Anania alienda kuuza kiwanja ili alete wale, lakini roho nyingine alipotoka tu ikamwingia, na adhabu yake tunaiona. Biblia imesema wazi kabisa, baada ya kufunuliwa kwamba kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu, Biblia imesema wazi kabisa Anania alianguka akafa pale pale. Lakini ni neema na rehema leo niseme Mungu ametuondolea hiyo adhabu, tunajikwaa ili turudi, lakini tusiwe na mazoea sana. Ifike mahala Mungu au Yesu au Roho Mtakatifu nione kama natembea na shemeji yangu, naweza nikamtania kidogo, naweza nikamuudhi. Mungu hapendezwi. Bwana tusaidie sana. Lakini wenzetu waliotutangulia sheria ilikuwa ni kali. Anania alikufa pale pale, mke wake pasipo kujua, naye akaja naye akadanganya walivyokubaliana. Hapo nafunuliwa somo moja kwamba kumbe ninapokuwa nyumbani naweza nikadanganyana na mke wangu, unaweza ukadanganyana na mme wako, unaweza ukadanganyana na familia, lakini Roho Mtakatifu yuko mahala pale pale. Bwana tusaidie sana. Ndio maana Biblia imesema hata nitoapo sadaka mkono wa kushoto usijue. Ina maana sadaka yako unavyoiandaa ni wewe na Roho wako Mtakatifu, mnaandaa sadaka yako. Kwa hiyo yawezekana ni mke na mume tuko kwenye ibada, lakini sijui mke wangu anatoa shilingi ngapi. Ni jinsi alivyosema na Mungu wake na alivyokaa sawa na Mungu wake. Bwana tusaidie sana. Lakini muwe waaminifu, muwe wa kweli. Sizuii mkapatana. Bwana tusaidie sana. Usije ukasema mwalimu amefundisha kwamba usijue sadaka yangu, hapana. Lakini muwe wa kweli. Mfano, imeingia fungu. Mume wangu katika yote fungu la 10 kwanza tulitenge. Sawa. Sadaka ya Jumapili hii. Kwa hiyo unakuja unajua kabisa kwamba mume wangu sadaka ya leo ana 5,000, ana 10,000. Sasa geuza shilingi, alafu unakuja kugundua ametoa 1,000. Lazima utamuuliza, mume wangu ilikuwa utoe 5,000, mbona umetoa 1,000 pale, 4,000 umepeleka wapi? Si utamuuliza? Na ndivyo Roho Mtakatifu anavyotuuliza na sisi. Kumbe sadaka yangu, sadaka yako unapoiandaa toka nyumbani, na hapo niseme vizuri, tunamtenda dhambi Roho wa Mungu. Inapofika Jumamosi usiku ndo najiandaa sadaka ya kesho. Kanunue mahitaji ya kesho, change imebaki ngapi? 3,500. Na nipe hiyo 2,000 kwenye masalia ya bajeti ya siku. Lakini kama utatulia na Mungu akupe neema. Mimi kwenye semina ya Mzee Katunzi ilinisaidia jambo moja. Bwana tusaidie sana. Nilitafuta chupa yale ya Big Bomb yale makubwa yale, na nimeliandika sadaka na zaka. Nimeitenga kama chombo changu pale nyumbani. Kwa hiyo kila siku lazima niweke kitu ili inapofika Jumapili basi mimi nikufungua mle na gawanya. Bwana tusaidie. Nikagundua kumbe nilikuwa nakosea kujiamini kwamba Jumamosi jioni naandaa sadaka. Kuna siku unakuwa huna. Lakini je, kwa wiki nzima nilikuwa nimepata? Hapo nimemwibia Mungu. Bwana tusamehe sana. Kwa hiyo kumbe mtu, ndio maana nimesema juhudi makusudi za kwako binafsi, unaweza ukakaa na ukatengeneza mambo yako na Mungu anakusaidia, kama alivyoona kwa Anania akasema, nimeyaona machozi yako, nimeyasikia maombi yako, bonus ya miaka 10. Kumbe kuna vitu vingine tunaweza tukakosea, lakini tukifundishana mtu anasimama. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hizo ni faida chache ambazo tunazipata baada ya kuwa tumetengeneza ratiba yetu, tumeingia gharama. Hakuna jambo lolote ambalo linafanyika pasipokuwa na gharama. Ni kijana unaishi nyumba ya kupanga, lakini bado una gharama. Mwenye nyumba lazima ulipe kodi. Ni binti huko kwenu, kuna gharama. Inafika mahala una kazi, unaanza kuwasaidia wazazi, ni gharama. Mama, mwezi huu bajeti ya gesi nitaweka mimi. Umeingia gharama, umesaidia mzazi naye anajisikia. Vivyo hivyo Mungu wetu, kwa uchache wetu, kwa umoja wetu, tunapofanya jambo kwa kunia, Bwana tusaidie sana. Niwapongeze kwa yaliyopita yote, tumeonyesha mshikamano sana sana sana. Kwa hilo nawapongeza kama kanisa. Kupongezana tunapigiana makofi, lakini kutengeneza kila mtu amebeba paseli yake. Nawashukuru kwa hilo. Sina haja ya kueleza, lakini bahati nzuri ofisi ya wachungaji iliniteua kuwa mwenyekiti wa kamati ya maafa. Nimeona juhudi zenu. Nimeona juhudi zenu kwenye kulia, lakini pia ni faida ya kutenga muda. Kuna mazingira mengine unaenda ni magumu, lakini kwa sababu ya Bwana, Bwana anakupeleka. Amen. Kama kanisa tunahitaji kutengeneza. Mchana wa leo somo letu limekuja kwa staili hiyo kwamba tujifunze gharama ya wokovu. Neno linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Wakati nafundisha, najua Roho Mtakatifu amekuongezea baadhi ya kifungu, amekuongezea baadhi ya silesi, umeshiba vizuri. Ni jukumu lako sasa kutembea kutafuta huu ufalme, nifanyeje? Usikatishwe tamaa. Kanisa letu hatuna masharti. Wahi, omba unavyoweza. Tumemaliza ibada, unasema mimi siondoki, ni kutoa taarifa tu. Katibu, mimi nipo bado nina maombi, nitaondoka saa 1. Tunachojali ni mazingira ya kiusalama, lakini piga magoti, we mlilie Mungu wako, fanya lolote lile. Bwana tusaidie sana.
Penda kuwepo nyumbani mwa Bwana, kuna furaha, nyimbo zinaimbwa. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Sio kwenda kama unavyofikiria, ni kuandae kesho kwenye ibada usikose. Hapana, msukumo ndani ya moyo wako. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Penda kukaa nyumbani mwa Bwana. Mungu akutie nguvu sana. Kwa hiyo tunahitaji kuona kanisa lenye nguvu, kanisa lenye moto, kukaa nyumbani mwa Bwana. Tunapotembea katika ulimwengu wa roho, ni harufu nzuri ziwe zinatapakaa. Tuna zoni ya zoni yako nani? Nazareti. Inaenda mpaka Azam kule. Yes. Sasa unapoanza zoni ya Azam, unakwenda mpaka zoni ya Santiago. Hapa katikati kunakuwa kumenukia uvumba mzuri, manukato mazuri ya watakatifu wana wa EAGT Kisewe. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo unajikuta hata unapopita wewe wengine huwajui, lakini wao wanaonyeshana vidole. Wale wa kwa mbele wale wa pale EAGT pale kwa mswaki wale, wale. Kisa nini? Tulivyokaa katika umoja wa mataifa, wanapotutega kusikia mimi nitatoa neno gani baya, wanakuta sipo. Unapotegwa unakuta haupo. Lazima tutatengeneza seiko nzuri. Mungu awabariki mchana wa leo kwa hilo neno. Simama nalo, tembea nalo. Bwana atusaidie sana. Makofi mengi yanaashiria maana mbili. Amina, Bwana asifiwe. Makofi mengi yanaashiria maana mbili. Tumeelewa sana au maliza tuondoke? Tusimame. Tupe biti, chunguza moyo wangu. Chunguza. Simama. Jichunguze pale unapoona kwamba hapa Mungu nahitaji unisaidie. Nilikuwa sijajua kumbe kutenga muda nako ni gharama. Nilitegemea kutoa pesa tu ndicho kitu cha faida kanisani. Nilikuwa sijaomba nikiwa nyumbani. Chunguza moyo wako. Neno limesema haja ya moyo wako, faida mojawapo unazidishiwa. Kuna neno mwambie Mungu, naomba nitendee jambo katika hizi faida. Chunguza na unichunguze, Bwana Yesu nakuomba unichunguze. Chunguza Baba, chunguza na unichunguze, Bwana Yesu nakuomba unichunguze.
Unichunguze,
Umama wangu chunguza
chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze,
na huduma yangu
chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze.
na Kwa dakika chache nenda mbele za Bwana. Pale unapojisikia Roho anashuhudia, basi mwambie Bwana, nisaidie, nitie nguvu. Kuna hatua nilikuwa naenda kwa ulegevu, nahitaji uniongezee nguvu, nahitaji neno zaidi, unipe nafasi ya kutumika zaidi, unipe nafasi ya kutoa zaidi, ili Mungu nikupendeze, kwa maana hizi faida ni kwa ajili yangu. Nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wetu na Mungu wetu uliye hai, tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako. Wana wako tuko mbele zako Bwana. Baba, kitu vya kupasa Bwana, na mchana wa leo nahitaji tena uniongeze muda, uniongeze wingi wa siku, ili nikakutumikie Bwana. Nilipotoa, nilikuwa mtoaji, nizidishie tena Bwana, na muda wangu nikautenge kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya zoni, nikashiriki na wenzako, nikaipende kazi ya Mungu, nikaitende kwa ujasiri. Baba, ninakushukuru kwa maana mchana wa leo umesema nami Bwana, Umenifunulia Bwana, taa neno lako ni taa ya miguu yangu Bwana, zidi kunimulikia Bwana, zidi kuniongoza Bwana, na yule mwovu shetani hana nguvu tena, hana mamlaka tena ya kunisogelea Bwana. Baba, tumejifunza juu ya magugu kwamba hayana budi kuwepo Bwana. Tumejifunza juu ya adui, ni mpendwa mwenzangu niliyetembea naye, tuliye nia pamoja, tuliyeomba pamoja, tuliyesifu pamoja, lakini Bwana shetani akageuka akaingia na kufanya kawa gugu. Baba, niondolee, tuondolee hofu ya mashaka Baba, tukakae katika kweli yako, tukikutukuza, tukikuimbia, tukikuinua, tukisoma neno, tukishuhudia Baba, MBANDE yote, Kisewe yote ikakujue Bwana. Tutie nguvu mpya, tuongezee muda Bwana wa kukutafakari neno lako na kupenda kukaa hemani mwako katika jina la Yesu Kristo. Kama ni uchumi umeyumba Bwana, napitia sehemu ambayo sikuwa nayo Bwana. Baba, mchana wa leo ukanione Bwana, ukaniguse tena Bwana katika kiroho changu, ukaniinue tena Bwana katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana ni afya imetetereka Bwana, kwangu mimi mwenyewe, kwa ndugu zangu, katika familia yangu, ninaalika uweza na nguvu tena, zikainue, zikafufue kama ulivyofufua toka enzi hizo Bwana. Mkono wako ni mrefu usioshindwa kuokoa, mkono wako ni mrefu usioshindwa kuokoa, usioshindwa kuponya. Asante kwa ajili ya mama yule ambaye Baba kabisa ameinama na kukujua Baba, upo na wewe unasikia na wewe unatenda, na mchana wa leo ukatende neno kwao Bwana. Baba, kila mwenye hitaji lake ukamfunulie Baba ya kukutafuta mwendo wake Bwana, kwa maana Bwana wa ujira uko njiani unakuja kumlipa kila mmoja kadiri ya kazi yake Bwana. Baba, lisaidie kanisa lako ukaliinue tena, tukasimame tena kwa umoja wetu, kwa wingi wetu Baba, tukatembee pamoja na kweli yako. Neno lako lisituache, neno lako lisituache, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, amen.